Waliopigania uhuru nchini wameitaka serikali kuwajumuisha katika mpango wowote wa kufidia familia za vijana waliouawa au kujeruhiwa wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, wakisema hata wao wamekuwa wakisubiri haki ya fidia kwa miongo kadhaa tangu taifa lipate uhuru. Wakizungumza mjini Thika chini ya mwavuli wa chama cha wanaopigania uhuru wa Mau Mau, viongozi wa kundi hilo walisema wapigania uhuru wengi pamoja na familia zao bado wanaendelea kubeba makovu ya vita vya kupigania uhuru, ikiwemo majeraha waliopata, kupoteza ndugu zao pamoja na kukosa fursa za elimu na kiuchumi. Walisema kuwa ingawa kufidia waathiriwa maandamano ya mwaka 2024 ni jambo la haki, serikali haipaswi kuwasahau wale waliopigania uhuru wa taifa ambao kwa miaka mingi hivi sasa wamekuwa wakisubiri kutambuliwa na kufidiwa kwa mchango wao katika ukombozi wa taifa.
Haya, mwelekeo hiyo kama ifuatayo.
National, county, sub-county, ward, and village.
Nauliza serikali, mkitaka kulipa ni Gen Z yetu, hata sisi watoto wa Mau Mau mtusaidie, mtulipe. Naomba mkuu usikie hiyo maneno, utusaidie kwa sababu tulikuwa na shida mingi sana. Shida ya hatuna kitu ya kukula kwa sababu hakuna watu kwa kutusaidia. Masomo tusomi kwa sababu watoto wazazi wetu manakufa, tukawaswa manyumbani peke yetu.
And we are also taking this opportunity to urge the panel of the experts on compensation. We are urging Professor Mutua that as you remember the Gen Zs, we are appealing to you that don't just limit the reparative efforts to 2013, victims of 2013 to 2025. No, we want you to also include the pre and post-colonial injustices.
Tulipitia shida moja ya kukosa masomo na tena shida ya ingine hata mashamba hatuna. Sasa tunakaa kama watu wako nchi ya wenyewe na sisi tuko nchi yetu. Kwa hivyo tunataka hata tupewe hata mashamba yetu na tulipo.
Zaidi ya wakazi 300 wanaojitambulisha kuwa maskwota kutoka